Paukwa. Mfalme mmoja alikuwa na wana wawili wa kiume. Mmoja aliitwa Tembo, mwingine aliitwa Simba. Tembo alipenda raha sana na alikuwa mvivu. Simba naye kwa upande mwingine alikuwa mchapakazi sana. Kando ya yale aliyoyapata ikuluni, alipenda kwenda nje kujitafutia riziki ili kukidhi mahitaji yake ya kibinafsi. Siku moja, mfalme aliwaita wanawe akawaambia kwamba muda ulikuwa umewadia wao kuanza maisha yao kibinafsi nje ya ikulu ya mfalme baba yao. Mfalme akawauliza ni kipi wangehitaji ili kujitegemea wenyewe. Tembo kwa haraka akajibu,
Nataka mgao wangu wa ufalme na mke mrembo.
Mfalme alikuwa mkarimu sana na mwenye upendo kwa wanawe. Aliwaamrisha walinzi wa ikulu wamjengee ikulu ndogo mwanawe Tembo. Kisha mfalme alienda kwa ufalme mwingine hapo karibu, akatoa posa kwa binti ya mfalme mwingine, akamletea binti huyo awe mke wa mwanawe. Tembo alifurahi sana, akaondoka kwenda kuanza maisha yake ikuluni mwake. Mwanangu Simba, nawe ungependa nini? Mimi ningependa farasi mmoja tu. Ala, umesemaje? Wataka farasi tu? Farasi atakusaidiaje?
Mfalme bwanangu, kuwa mpole kidogo kwa simba.
La, mama, naondoka kwenda kuanza maisha yangu. Nitapata mali yangu binafsi nikitia bidii. Naomba tu nipewe farasi mmoja.
Mfalme, mpe mwanao anachotaka tafadhali.
Mfalme alikubali kumpa Simba kile alichoitisha. Simba akaondoka ikuluni mwa babaye. Baada ya kutembea kwa muda, giza liliingia. Simba aliona kijumba kidogo sana kando ya barabara kikiwa kimejengwa kwenye shamba kubwa sana. Mle ndani, Simba alimkuta mzee mmoja ambaye alikuwa mgonjwa. Kwa bahati, mzee yule alimkaribisha Simba alale kwa usiku huo. Kufika keshowe, Simba alimwomba ruhusa zaidi asalie pale kwa siku zingine kadhaa. Simba na mzee waliishi pale kwenye maisha ya uchochole sana. Siku moja, Simba alipata wazo. Itakuwaje nikimtumia farasi wangu kupata mali? Kwa kuwa farasi wangu ana mwonekano mzuri, nitamfunga hapa nje. Yeyote akihitaji kumpanda, atanilipa pesa, kisha nitanunua farasi wengine wengi. Simba alifanya vivyo hivyo. Alikusanya fedha nyingi kwa muda. Zilipotosheleza, alinunua farasi mwingine, kisha mwingine, na mwingine, na mwingine tena. Baada ya muda mfupi, Simba alikuwa na ranchi yake ya farasi wengi zaidi. Tembo naye alitumia mali yake yote kuponda raha. Mara vyakula aina aina, mitindo aina aina ya nguo, magari na kutupa pesa ovyo ovyo tu. Mali yake yote ilipoisha, alirudi ikuluni mwa babaye. Siku moja, mfalme alikuwa ameboeka ikuluni mwake, akauliza apelekwe mahali pazuri anapoweza kujivinjari. Msimamizi wake mmoja akamwelekeza kwenye ranchi hiyo mpya. Mfalme hakuwa na habari kuwa ni ya mwanawe Simba. Alipoyaona mandhari yale, alipendezwa sana. Aliomba kukutana na mwenye sehemu ile. Ala, kumbe ni mwanawe Simba. Simba alifurahi sana kukutanishwa tena na familia yake. Hongera sana mwanangu, umejenga ranchi yako ya farasi, umejenga ikulu, umejenga ufalme. Hongera.